Katika tahadhari anazozitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu ambaye anasoma, lengo la kutafuta elimu yake anataka akapambane na watu, kwamba na mimi niwemo katika safu ya watu wenye elimu, na mimi niwe ni mwenye kutajika, kwamba wewe kusoma kwako ulisoma liyuqala, ili pasemwe alimun, kwamba fulani masha Allah ana ilmu. Wa qara'ta alqur'ana, na kusoma kwako Qur'ani ulisoma liyuqala, ili pasemwe huwa qari'un, kwamba masha Allah ni msomaji mzuri huyu, hakuna mwenye kumshinda. Na watu wa namna hii utawaona pale asiposifiwa hajisikii vizuri, bali kuna wengine anauliza hasa, umesikiaje ile sauti, umeionaje? Au yale mawaidha vipi, umeyasikiaje? Watu wanasemaje kuhusiana na hilo na haya niliyosema? Hivyo anataka kusikia watu wanasemaje. Kwa hiyo kumbe utaona nia ni kitu cha msingi sana katika matendo. Kabla hujafanya chochote ikague nia yako. Hivi mimi nayafanya haya, natafuta radhi za Allah au nina malengo mengine? Ikague nia yako daima.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.